Mambo vipi mwanazulia jekundu au red carpet, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa wiki hii. Kama kawaida, utakuwa nami Sunday Shomari kwa story moto moto, ambao pia utakuwa na mambo mengine mbalimbali kuhusiana na movie, muziki, filamu, televisheni na mengine mengi kutoka kote ulimwenguni. Basi kuletea haya yote, karibu tufuatane pamoja, lakini kwanza kabisa tuanze na vidokezo kadhaa vya habari zinazotamba kote kwenye ulimwengu burudani wiki hii. Twende kazi. Tukianza na baadhi ya habari za kusikitisha ni kwamba nyota wa muziki wa Haiti Mikaben amefariki dunia. Kulingana na ripoti, mwimbaji na mtunzi wa nyimbo huyo alianguka ghafla baada ya onyesho huko Paris na bendi ya Haiti Carimi. Chanzo cha kifo chake hakijathibitishwa, lakini ripoti zinasema mwimbaji huyo alifariki kutokana na mshtuko wa moyo. Katika habari zaidi za muziki, Mattel, watengenezaji wa mwanasesere wa Barbie, wanasherekea kazi na safari ya msanii wa rock Tina Turner. Kampuni hiyo ilisema muundo wa mwanasesere wa Barbie umechochewa na vazi mashuhuri la Turner alilovaa kwenye video ya wimbo wake What's Love Got to Do With It. Mwanasesere huyo, sehemu ya safu ya muziki ya Mattel, anauza kwa dola 55 na kwa sasa doli hilo limemalizika madukani. Katika habari zaidi za muziki, tuzo za muziki za Marekani, American Music Award, kwa mara ya kwanza zimetambulisha kitengo kipya cha Afrobeats kabla ya sherehe ya utoaji tuzo zitakazoanza mwezi ujao wa Novemba. Walioteuliwa ni miongoni mwao ni Burna Boy, CKay, Fireboy, DML, Tems na Wizkid. Hawa ndio watawania tuzo hizo. Na waigizaji wa Bollywood huko India, Katrina Kaif, Siddhant Chaturvedi na Isha Kakkar walizindua muziki utakaoendana na filamu yao ijayo ya ucheshi na ya kutisha Phone Bhoot au Phone Ghost katika jiji la Mumbai, magharibi mwa India siku ya Jumanne. Kaif, Chaturvedi na Kakkar walicheza nyimbo hiyo kutoka kwenye filamu yao na midundo ya ngoma, huku watazamaji wakishangilia. Waimbaji Tanishk Bagchi na Zara Khan waliofurahisha watazamaji kwa wimbo kutoka kwenye filamu hiyo inaitwa Kina Sona au Jinsi Nzuri. Filamu hii iliongozwa na Gurmeet Singh na kutayarishwa na Akhtar Nasidwan. Inaonyesha Kaif kama mzimu anayewaendea watu wa mashetani wawili akiwa na wazo la biashara ya kutoa msaada kwa mizimu. Filamu hiyo itaonyeshwa kwenye kumbi za sinema kuanzia Novemba 4. Haya basi, leo tunaanza kuwapasha kuhusu albamu ya hivi karibuni kabisa iliyotolewa na msanii Emmanuel Jaal ambaye ni raia wa Canada mwenye asili ya Sudani Kusini. Kijana huyu alizaliwa katika maisha ya mwanajeshi mtoto na alinusurika na kupata mafanikio makubwa. Hivi sasa basi anapata sifa duniani kote kutokana na mtindo wake wa kipekee wa muziki wa hip hop na afro pop. Nyota huyu Emmanuel Jaal amezungumza na mwenzangu Heather Maxwell kuhusu albamu yake mpya ya Shanga. Hebu tuangalie.
Emmanuel Jaal, it is such a pleasure to have you on Music Time in Africa.
Oh, thank you for making it possible.
Tell me about your new album, Shanga.
Niambie kuhusu albamu yako mpya ya Changa.
This is your 7th album.
Hii ni albamu yako ya 7?
Yes, it's my seventh album. So Shanga is a thing that I am blessed.
Ndiyo, ni albamu yangu ya 7. Changa maana yake nimebarikiwa.
Writing songs that can program us positively forward.
Kuandika nyimbo ambazo zinaweza kutuweka vizuri siku zijazo, unajua, kwa sababu watu wengi hawajui jinsi nyimbo zilivyo na njia nzuri sana ambazo zinaweza kutuweka ili kuweza kufanya kazi kwa njia ambayo hatukujua.
Because most of the song, people don't know how songs have got a tremendous way they can program us to act certain way that we didn't know. If you listen to a lot of swearing songs, over the time you will start swearing and cussing, and then you ask yourself, why?
Ukisikiliza nyimbo nyingi za matusi, baada ya muda utaanza kutukana. Ukijiuliza kwa nini hili limekuja, kwa sababu ya mazingira ambayo umeweka akili yako.
Why did it come around? It's because of the environment that you expose your mind.
What makes this album special?
Ni nini kinachofanya albamu hii kuwa ya aina yake?
It's more dancey, it's more positive, it's more African sound driven.
Ni zaidi ya kucheza, ni nzuri zaidi na ni ya mitindo ya Kiafrika zaidi.
When I first began, I'm more hip hop focused.
Nilipoanza nililenga zaidi kwenye hip hop.
Every artist take a while before they find themselves.
Kila msanii huchukua muda kabla ya kujifahamu.
How are you using music to advance peace and security in South Sudan?
Unatumiaje mziki kuendeleza amani na usalama nchini Sudan Kusini?
So through the activism work, the platform was able to connect with different people that can put a spotlight in South Sudan or Sudan.
Kwa hivyo kupitia kazi ya uanaharakati, unajua, jukwaa liliweza kuunganishwa na watu tofauti ambao wanaweza kuangazia Sudan Kusini.
I always believe when you put a spotlight in a dark place, the evil will perform less.
Ninaamini kila wakati unapoweka uangalizi mahali pa giza, uovu utapungua. Kwa hivyo kupitia muziki, kwa ufahamu na kampeni ya Save Darfur, mtazamo wetu kwa Sudan Kusini na George Clooney,
And so with the music, with the awareness, with the campaign, Save Darfur and focus in South Sudan, with George Clooney involved, and all of those celebrities and individuals and organizations like the addition from United Nations, all put an effort.
Ukahusika na watu hao wote mashuhuri na watu binafsi na mashirika kama nyongeza kutoka Umoja wa Mataifa, wote waliweka juhudi.
It reduced the damage that could have taken place.
Inapunguza uharibifu ambao ungeweza kutokea.
Rockabom, Hey Mama, and Lele are my favorite three so far.
Rockabom, Hey Mama na Lily ndiyo nyimbo tatu ninazozipenda hadi sasa.
I have not listened to all the songs on your album yet.
Bado sijasikiliza nyimbo zote kwenye albamu yako.
So tell me a little bit about the concept of those songs.
Kwa hiyo, niambie kidogo kuhusu dhana ya nyimbo hizo.
So basically what we wanted to bring, we wanted to bring fashion, dance, and beauty across.
Kwa hivyo kimsingi tulitaka kuleta mitindo, dansi na urembo kote, ndiyo maana tunatengeneza muziki kila wakati.
That's what always makes music, but also we want to have the integrity of how we present women in our videos.
Lakini pia tunataka kuwa na uadilifu wa jinsi tunavyowasilisha wanawake katika video zetu. Unajua, video nyingi kwa kawaida tunawaona wanawake wakiwa uchi na mvulana aliye karibu naye amezungukwa na kundi la wanawake wanaotingisha makalio yao.
Most of the videos, you just want to have a woman naked and the guy next to them surrounded by a bunch of women shaking their bottom at you. And I felt like maybe that's not the direction I want to do.
Ninahisi kama labda huo sio mwelekeo ninaotaka kwenda.
I want to see how can we present women in a more realistic way, a lifestyle that is the normal.
Nataka kuona tunawezaje kuwasilisha wanawake kwa njia ya uhalisia zaidi, mtindo wa maisha ambao ni wa kawaida.
Je, unafanya kazi vipi na dada yako?
How is it working with your sister?
It's always amazing with my sister because she has a unique voice.
Inashangaza kila wakati na dada yangu kwa sababu ana sauti ya kipekee.
Her voice is very authentic and unique.
Yeye anafanya vitu kwa uhalisia.
Je, unafanya naye kazi kila wakati?
We work with her, most of the time she has her own thing.
Tunafanya naye kazi. Unajua, muda mwingi ana mambo yake, ana staili tofauti ambayo anapenda kuifuata.
She has a different style that she likes to pursue. So we have to convince her, hey, this is the style that works best for you.
Kwa hivyo tunapaswa kumshawishi, jamani, huu ndio mtindo unaokufaa zaidi.
One last question.
Swali langu la mwisho, je, ungependa kutoa maoni yoyote kwa mashabiki wako wa muziki?
If you would like to make any comment to your music fans.
What I can say is thank you for believing in us.
Ninachoweza kusema ni asanti kwa kutuamini.
It's very challenging for a lot of artists to come with sound.
Unacheza muziki wangu, unashiriki muziki wangu, unasikiliza, unacheza na unanifanya kuwa muhimu.
You play my music has been the was been seen.
Kila kitu kinatafuta umakini na chochote unachokipa kipaumbele unakipa maisha.
That person has looked inside and understood me. And to us, I would say to the fans, thank you for seeing me.
Ningewaambia mashabiki asanti.
Emmanuel Jaal, thank you so much.
Naam, kama nilivyosema, mambo hii leo ni moto kweli kweli. Basi tumgeukie Adriana Zebraxas. Huyu ni mwandishi wa picha anayelenga masuala ya ubinadamu, watu waliojikita katika matukio makubwa kote ulimwenguni. Mwandishi wa Sauti America Aaron Feder huko New York amezungumza naye ili kupata mengi kuhusu fani yake hii ya kupiga picha kwa njia ya ukweli na kupata mengi zaidi yanayohusu kazi hii. Tuangalie.
I went to journalism school. I always wanted to be a storyteller.
Nilikwenda shule ya uandishi wa habari. Siku zote nilitaka kuwa msimulizi wa hadithi.
I think in the end, I did not choose to be a photojournalist.
Nadhani mwishowe sikuchagua kuwa mpiga picha.
I think that was kind of photojournalism chose me.
Nadhani hiyo ilikuwa kwa namna fulani uandishi wa habari wa picha ulinichagua mimi.
As a photojournalist, we cover many kinds of stories, but in the last 10 years, I've pretty much dedicated myself to covering underrepresented communities.
Kama mwandishi mpiga picha tunaangazia aina nyingi za hadithi, lakini katika miaka 10 iliyopita nimejitolea sana kuangazia jumuiya zenye uwakilishi mdogo, nikiishi Mexico City kwa miaka 13.
I was based in Mexico City for 13 years, and there I got to cover a lot of migration and a lot of the violence that surrounded the drug wars.
Na hapo niliripoti habari nyingi za uhamiaji na ghasia nyingi zilizozunguka vita vya dawa za kulevya. Kwa hiyo nilifanya kazi nyingi huko Amerika ya Kati na Amerika ya Kusini, na sasa naishi Phoenix.
So I did a lot of work in Central America, Latin America, and now I'm based in Phoenix, so I'm following up with migration, but on the other side of the wall.
Kwa hivyo ninafuatilia uhamiaji, lakini kwa upande mwingine wa ukuta.
There are many, many challenges.
Kuna changamoto nyingi sana.
First of all, your life is not under any kind of schedule.
Kwanza kabisa, maisha yako hayako kwenye ratiba yoyote.
You cannot schedule life because news just happened, and you have to be ready to jump out of bed and fly to Haiti because there was an earthquake.
Huwezi kupanga maisha kwa sababu unajua kuna habari imetokea. Lazima uwe tayari kuruka kutoka kitandani na kusafiri hadi huko Haiti kwa sababu kulikuwa na tetemeko la ardhi.
And so it's a challenge for your relationships, for your social life, because you're always canceling things
Na kwa hivyo ni changamoto kwa uhusiano wako na kwa maisha yako ya kijamii, kwa sababu kila wakati unaacha mambo fulani, lakini watu wanaokujua na wanaelewa unachofanya.
but people who know you and understand what you do will accept that. My work is a document.
Kazi yangu iko katika maandishi.
We document history, we document traditions, cultures, we preserve memory, and we expose issues.
Tunaandika historia. Tunaandika mila, tamaduni, tunahifadhi kumbukumbu na tunafichua masuala.
2 years ago, I did a story for the New York Times.
Miaka 2 iliyopita niliandika habari kwa ajili ya gazeti la New York Times.
We went to the border in Arizona, in Sasabe, and we photographed some migrants that were being deported.
Tulikwenda mpaka huko Arizona, huko Sasabe, na tuliwapiga picha baadhi ya wahamiaji waliokuwa wakifukuzwa.
And we photographed this man who was from Central America, and he had just been deported like 5 minutes before, and he was calling his mother.
Tulimpiga picha mtu huyu ambaye alikuwa ni kutoka Amerika ya Kati. Alikuwa amefukuzwa tu kama dakika 5 kabla, na alikuwa anampigia simu mama yake. Alikuwa amefadhaika sana, na picha hii ilikuwa kwenye jalada la The New York Times.
He was completely distressed, and this photo was on the cover of the New York Times.
There are stories that have to be told even when the deadlines die down.
Kuna hadithi ambazo zinapaswa kusimuliwa hata wakati wake unapopita.
There's so many things I love about what I do, but I think what I love the most is this possibility of being with so many different people and situations, just to get into people's homes and lives.
Kuna mambo mengi ninayopenda kuhusu kile ninachofanya, lakini nadhani ninachopenda zaidi ni uwezekano huu wa kuwa na watu na hali nyingi tofauti, ili tu ujue kuingia katika nyumba na maisha ya watu.
And I think this, and to do this, people have to trust you.
Nadhani hili unajua, na kufanya hivi watu hawana budi kukuamini. Na hili ni jambo ambalo silichukulii kirahisi.
And this is something that I do not take lightly.
Nadhani sichukulii kawaida.
I think I don't take it for granted.
Nadhani ni bahati kubwa kuweza kushuhudia na kusambaza hadithi za watu wengine.
I think it's a huge privilege to be able to witness and share stories of other people.
Mmoja wa watunzi maarufu wa historia Wolfgang Amadeus Mozart ana uhusiano na Ukraine. Mwanawe aliishi Lviv kwa miongo mitatu. Kwa hivyo basi, mwanamuziki huyu wa Ukraine, kwa msaada kidogo kutoka kwa walezi wa urithi wa Mozart, walitengeneza kumbukumbu maalum, na ifuatayo ni taarifa kamili.
Costa Violin ilikuwa moja ya violin tatu binafsi za Wolfgang Amadeus Mozart. Maelfu hufika kuiona katika mji wa nyumbani wa Mozart wa Salzburg, Austria kila mwaka. Kwa mara ya kwanza katika historia ya miaka 250 ya chombo hicho, mwanamuziki wa Ukraine hivi karibuni alicheza vinanda vya thamani. Mwishoni mwa Julai, Andriy Murza kutoka Odessa alisafiri hadi Salzburg na kucheza violin huku akirekodi muziki utakaotolewa Septemba kama sehemu ya mradi wa video wa kuchangisha fedha kwa ajili ya Ukraine.
Це інструмент
Chombo hiki kilitengenezwa na Pietro Antonio Dalla Costa mwaka wa 1764 na kumilikiwa na Mozart mwenyewe wakati wa kipindi chake cha Viennese.
1764 року, на якому грав сам Моцарт в його віденський період. Здається, неможливо передати просто словами.
Huwezi kueleza kwa maneno, ni lazima uhisi.
Це треба відчути.
Katika makazi ya familia ya Mozart katikati mwa jiji la Salzburg, Antoni Barsi FK, mpiga kinanda kutoka Kiev, anacheza pianoforte inayojulikana pia kama Hammer Clavier. Chombo hiki kilianza mwishoni mwa karne ya 18. Mozart mwenyewe alipiga kinanda hicho wakati akitunga nyimbo zake bora.
Це вже фортепіано, це вже не клавесин.
Ni pianoforte kweli, si harpsichord, na kina kikanyagio kimoja tu unapokibonyeza kwa goti lako, si kwa mguu wako kama katika vyombo vya kisasa.
В нього тільки одна педаль, яка береться коліном, а не так, як сучасних інструментах.
Fursa hizi za kipekee ziliwezeshwa na Mozarteum, shirika la karibu miaka 200 ambalo hutumika kulinda urithi wa Mozart. Mozarteum iliruhusu wanamuziki sita wa Ukraine na waimbaji pekee kucheza ala za Mozart katika onyesho la kuunga mkono wenzake wa Ulaya Mashariki. Yote ni sehemu ya Lviv Mozart, tamasha la kuheshimu mtoto wa mwisho miongoni mwa watoto sita wa Mozart, Franz Xaver Wolfgang Mozart, ambaye aliishi Lviv kwa miaka 30 wakati ulikuwa mji mkuu wa Galicia, jimbo kubwa zaidi katika miji ya Austria.
Хаммер-клавір, на якому грав Вольфганг Амадей Моцарт, батько, і на ньому є виконані твори сина.
Kazi za mtoto wa Mozart ziliigizwa tena kwenye Hammerklavier iliyochezwa na Wolfgang Amadeus Mozart baba.
Це така перша прем'єра в Зальцбурзі.
Ni onyesho la kwanza hapa Salzburg.
Вперше на скрипці батька прозвучала соната його сина Франца Ксавера Моцарта, присвячена Жозефіні фон Кавалькабо, його музі львів'янці.
Sonata ya Franz Xaver Mozart iliyowekwa wakfu kwa Josephine von Cavalcabo, jumba lake la makumbusho na mkazi wa Lviv, ilichezwa kwenye violini ya baba yake kwa mara ya kwanza.
Mtoto wa Mozart alianzisha jumuiya ya kwaya ya Mtakatifu Cecilia mnamo mwaka wa 1826 na taasisi ya uimbaji huko Lviv, shule ya kwanza ya muziki ya jiji hilo. Alikuwa Franz Xaver ambaye alitoa usia wa maandishi ya baba yake, mali za kibinafsi, vyombo na barua ambazo zingekuwa sehemu kubwa ya mkusanyiko wa wakfu wa Salzburg Mozarteum. Waigizaji hao ambao baadhi yao wamelazimika kuhama wakati wa vita wanatumai kuwa fedha zilizopatikana kutokana na tamasha la Solidarity zitakarabati chuo kikuu cha sanaa cha Kolti Arveskai huko Kharkiv kilichoharibiwa na makombora. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Nam, na kufikia hapo Mwanazili Nyekundu, sina budi kuambia tumekamilisha kwa hii leo. Natumaini umepata vitu vya nguvu kabisa, na asante sana kwa muda wako. Endelea kuungana nasi kwa habari zaidi moto moto za burudani. Ingia basi utucheki pale kwenye Facebook, Instagram na YouTube. Usahau pia kulike, kushare na kusubscribe. Hadi wakati mwingine, langu jina Sunday Shomari. Kwa heri kwa sasa.